Hi guys, mambo, karibuni kwenye channel yangu, na leo nitaenda kufanya video jinsi nilivyofanya hizi nywele zangu kuwa hivi. Pia nitaenda kuonyesha products nilizotumia.
I feel again.
Hello guys, mambo, karibuni katika channel yangu, na leo ninaenda kutengeneza nywele zangu into curly. So naanza kuzichana, then nazipart, nazigawa kwenye sections tofauti. Nitagawa kwenye section tofauti tofauti ndogo ndogo ili niweze kuzi curly vizuri zisiweze kunisumbua. Then nachukua maji na spray maji kidogo kwenye nywele zangu. Oops. Baadaye natumia olive oil, olive oil cream hair dress, iko in form of lotion, yani iko kama lotion lakini ni mafuta ya nywele. Haya mafuta ni mazuri sana kwa kuwekea curls nywele zako. Ukitumia mafuta ya nywele mengine kama ya mgando au ya maji, of course nywele zako hazitakuwa nzuri, japokuwa zitakaa lakini sio nzuri sana. Then nachukua nywele na part into two parts, natenganisha kwa nani mbili, nasuka kama nasuka nywele mbili. Unavyoona hayo mafuta yalivyo mazuri, nywele zangu zimeshaanza kuwa curls hata kabla sija twist. Haya mafuta ni mazuri sana. As you can see, mwishoni nazizungusha hizi ili kuzilock. Then nafanya hivyo hivyo kote na part into two parts, then naz twist, nakuwa kama nasuka nywele mbili, I mean njia mbili. Njia mbili, sio nywele mbili. Fanya hivyo hivyo kote, hakikisha nywele zako ziko wet, zina maji maji, zisiwe kavu sana. Alafu hakikisha unatumia haya mafuta. Jamani, haya mafuta ni mazuri. Kuna haya ya olive oil, kuna ya Mega, yoyote utakayopata ambayo ni ya nywele lakini yako kwenye form kama ya lotion. Ni mazuri sana. Ya cream. Unaona guys ninavyokuwa na nywele zangu ni laini sana. Okay, nime finish first part na kuja another part. Nafanya the same as the first part, nagawa tena ili nywele zisiweze kunisumbua. Na spray maji ili ziweze kuwa laini. Then napaka mafuta yangu kote mbele na nyuma, nagawa katika section mbili na twist. Una twist kama unasuka nywele mbili, unasuka njia mbili. Kwa nini nasema nywele mbili? Kama unasuka njia mbili. Then mwishoni unazi roll ili kufunga zisifunguke. Yeah, nimemaliza kichwa kizima sasa hivi kote. Then unaweza ukafanya ukaziacha ukazifunga kilemba ukalala nazo usiku nzima, kesho ukaendelea kuzitengeneza, ama kama una dryer unaweza ukazidry siku hiyo hiyo na kuzitengeneza siku hiyo hiyo. Kwa hiyo unaweza ukazifanya hivyo ukalala nazo siku nzima, ama ukablow dry siku hiyo hiyo na kuzitengeneza wewe tu utakavyoweza.
Baada ya kuzi blow dry, then nakuja sasa kuzifumua ile twist ya njia mbili. Unaona guys, inapokuwa hapa nazifumua sasa, zinakuwa hivyo. Ukifumua unazifumua zinakuwa nzuri, ziko in form of twist. Tena kama una haraka ni bora ukatengeneza ukaa nazo siku nzima, au tengeneza asubuhi, labda kama jioni unaweza ukazifumua au ukatengeneza ukaa nazo siku nzima, ndo zinakauka vizuri sana. You see guys, zinavyokuwa tangled. Nafumua kote. Nyuma nilifanya kubwa kubwa sana, sio kama ya mbele, kwa sababu nilikuwa sina muda. Yeah, nazifumua kote all over. Hii ni njia rahisi kama unahisi hauna muda wa kusuka au muda wa nini, unaweza ukafanya hivyo. So baada ya hapo tena nazichambua. Mwingine anapenda zibaki hivyo hivyo nene, lakini mimi napenda nizichambue ili zijae. Ukichambua tena zinajaa at least, zinakuwa nyingi. Kwa mtu mwenye nywele nyingi anaweza akaacha hivyo hivyo kubwa kubwa, lakini actually mimi sina nywele nyingi, so nazichambua at least zijae. Then nafunga na bob pin some places ambazo nahisi zitavurugika. Unaweza ukaweka style nyingi, kila mtu anataka kuweza yeye, mwingine ataachia wewe tu uwezo wako.
Thank you so much for watching, and if you like this video, please press the like button, and if you didn't subscribe, please bonyeza iko kisubscribe hapo chini na bonyeza hicho kikengele ili uweze kuwa notified kila ninapoposti video yangu. Thank you so much guys for watching. Look at my hair, girl. It's looking good. Actually, unaweza ukazibana into different styles the way utakavyoweza wewe. So this is how I'm rocking today, and yeah, I look more comfy. So thank you guys for watching, and comment down below wewe unafanyaje nywele zako, kama unaweka hizi style, unatumia mafuta gani, huwa unazifanyaje, ili na sisi tuweze kujua. Thank you guys and see you next video.
Feel again, oh now.